Baada ya kushuhudia wakishinda goli 1-0, goli pekee la Yanga kwenye mchezo huo likifungwa na Yacouba Songne ambaye alifunga kipindi cha pili cha mchezo huo. Tumetazama pale Coutinho mchezo, na kila mtu ambaye alikuwa anatazama alikuwa ana namna ambavyo anaitafsiri Yanga. Yanga ambayo ilikuwa inaonekana inacheza ikistruggle, lakini pamoja na kustruggle kwake ilikuwa inaonekana ni timu ambayo bado inakutana na changamoto ya kuzoeleka na timu ambazo unaweza ukaziita timu ndogo, mfano kama Biashara United. Inawezekana ni timu kubwa, bado huwezi kuita Biashara timu kubwa, lakini tumeiona Yanga ambayo licha ya kushinda goli 1-0 leo, Biashara United kama angekuwa makini tungekuwa tunazungumza kitu kingine hapa.
Nadhani haya ni maisha ambayo Yanga inabidi wazoe kwa muda, Priska. Kwa sababu kwa bahati mbaya ama bahati tuseme ni kwa bahati mbaya, sio? Yanga amekuwa na makocha wangapi msimu huu?
Watatu.
Watatu. Na kila kocha ameondoka kwa sababu ile ile, sio? Kwa maana ya kutokuwa na michezo mizuri kwa mechi kadhaa then wanaondoka, umeona? Na bahati mbaya sasa imekuja kuonekana kwamba tatizo sio makocha. Tatizo ni kwamba kuna kitu tunaita compatibility ama maelewano na kuendana kwa wachezaji kwenye mchezo, umeona? Na hili limekuwa tatizo kubwa sana kwa Yanga kwa kipindi kirefu. Na bahati mbaya nyingine ni kwamba ni ipo kwenye maisha na ipo kwenye michezo kwamba timu nyingi zinapoonekana kufanya vizuri dhidi yako, kila timu inakuwa ina imani kwamba inaweza ikacheza na wewe, umeona? Lakini wakati kila timu inaonekana ikiwa na uwezo wa kucheza na wewe, timu nyingi pia wewe mwenyewe pia unakuwa una lose ile confidence. Pamoja na kwamba washabiki na vitu kama hivyo wanaweza wakataka kuona Yanga inafanya vizuri, lakini wachezaji wenyewe wanakuwa na lose confidence na inakuwa ni fikra kwamba tukipoteza leo itakuwaje? Si kama umenielewa. Kwa hiyo unapoingia kwenye mchezo na fikra hiyo, inakuwa ni tofauti kidogo, na ipo kwenye kila timu, sio Yanga peke yake, ni duniani kote. Edgar, unataka kukumbusha Liverpool ilikuwa ipotezi kwa sababu ilikuwa ina kwa kipindi ilikuwa wachezaji hawajarejea. Lakini ile fikra kwamba mchezo uliopita tumecheza dhidi ya West Ham tumepoteza, mchezo huu tunacheza dhidi ya Man City itakuwaje, mchezo ujao tunacheza dhidi ya Aston Villa inakuwaje, inakuwa inajirejea kwenye ubongo wa wachezaji kwamba pressure wanazokutana nazo. Una bahati nzuri hawa pia tunasahau pia kwamba wachezaji wana social media pia. Makocha wana social media, kwa hiyo wanaona vitu ambavyo mnavijadili, na ndio maana kama unakumbuka Cedric Kaze aliwahi kusema kwamba nakiona mnachokisema kwenye mitandao, nakiona na kuhusu mimi, nakiona mnachokisema kuhusu mimi, nakisikia kwenye media, kwa hiyo wanafuatilia.
Kuhusu mimi.
Kwa hiyo ile inakuwa ni accumulated pressure ambayo ama ni ongezeko la pressure ambalo wenyewe wanaanza kuliona kawaida, lakini inakuwa ni ongezeko la kifikra, pressure kwenye fikra zao. Na kwa hiyo wanapoingia uwanjani, Yanga inakuwa Mwambusi anakuwa anatizama. Sodikaze alifukuzwa kwa kupoteza mchezo mmoja. Tena ilikuwa ni sare na kupoteza, si ndio? Na akaondoka. Yeye michezo hajapata ushindi. Anaingia kwenye mchezo huu anaangalia ni timu ambayo ni korofi pia, kwa sababu Biashara sio timu ambayo unaifunga kiwepesi.
Yeah.
Ni timu ambayo ina matatizo yake pia ikiwa inacheza, pamoja na kwamba katika michezo kama minne iliyopita hajaweza kushinda, lakini sio timu nyepesi. Kwa hiyo Biashara naye anaingia kwenye ile mechi akiwa anatazama michezo ya Yanga iliyopita, anaona kabisa kumbe mimi huyu naweza kucheza naye pamoja na kwamba anaongoza ligi. Kwa hiyo ni issue ambayo ukiachana na Yanga kwamba tulishasema sana kwamba wachezaji wake wamekosa chemistry kwa kipindi kirefu, hata wakati wanashinda kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo pale ambapo namba zilikuja zikasema ukweli, ndipo ambapo walikuja wakahesabika. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba kila timu inayoingia dhidi ya Yanga inaona ni eneo ambalo inaweza ikachuma point. Na Yanga pia wanapoingia kwenye mchezo hawana ule uhakika kwamba ni timu ambayo inaongoza ligi, kwa sababu michezo ya mwisho kadhaa hawajakuwa wanacheza kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo hiyo duniani kote timu ikiwa kwenye kipindi kama hicho ni kipindi ambacho inakuwa ni tatizo kubwa sana, lakini kuwa na makocha watatu ndani ya msimu mmoja, msimu una mechi ambazo zaidi ya 40, falsafa huwezi kuniambia falsafa ya Cedric Kaze na Mwambusi zinafanana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata mchezaji anakuwa anachanganyikiwa. Leo hii unaangalia kwenye central defense ni Adeyum, Ninja, si ndio? Na unaanza kuangalia namna alivyokuwa anacheza. Watu wameshazoea kumuona Shomari Kibwana, sio? Kwa hiyo unajua kuna vitu vingi vinakuwa vinajitokeza na vitu ambavyo kiuhalisia na itizama Yanga naiona kabisa kwamba itaendelea kucheza kwa pressure, na washabiki wasiweke over expectations, yani wasiwe na matarajio makubwa sana, waruhusu timu icheze na kuweza kucheza. Lakini pia hata kwa upande wa timu yenyewe icheze ikiwa huru kwamba lolote linaweza kutokea, na bahati mbaya Simba inawapa pressure sana kwa kipindi hiki. So ni jambo ambalo kimpira ni la kawaida, lakini kila timu sio biashara. Kuna timu pia zitatizama biashara ilivyocheza leo, kwenye mchezo unaofuata watacheza vizuri zaidi, wakiwa na mimi wanaweza kucheza vizuri dhidi ya Yanga. So nadhani ni kipindi ambacho Yanga inabidi watulize vichwa kuliko kufikiria vitu vingine.
Edgar, Jumanne Yanga ana Gwambina uwanja wa Benjamin Mkapa. Umuhimu wa ushindi wa Yanga hii leo kuelekea kwenye mechi zake na namna ambavyo ligi imeendelea kuendelea na mechi zilizosalia kwenye msimamo kabla ya kumalizika kwake.
Nafikiri kwa matokeo ambayo amekuwa nayo kwa mfululizo kabla mechi ya leo na wanapata ushindi mechi ya leo, zaidi ni kwamba matokeo ya leo yatawafanya kisaikolojia wachezaji wakapumzika na pia benchi la ufundi, kwa sababu bahati nzuri sana jana tumsikia Mwambusi akisema kwamba aliona makosa mechi dhidi ya KMC na leo amejaribu kufanya rotation ya kikosi, na of course tutazungumzia changamoto ya makocha ambao wanakuja wakati msimu unaendelea. Ni kama hivi, ni kwamba anajaribu kutafuta first 11 yake wakati watu wakiwa wamekariri kwamba first 11 back four ni watu wale wale, labda kwenye midfield, labda katika baadhi ya maeneo ndio watu wanabadilika, lakini ukiona Mwambusi anajaribu kutafuta first 11 yake ya kumvusha salama katika mechi ambazo zimesalia. Lakini katika duru ya pili wanasema ucheze vibaya, ucheze vizuri, kikubwa ni alama tatu. Na kwa Yanga, kwa pressure ambayo wako nayo, nafikiri alama tatu ndo jambo la msingi zaidi kuliko mambo mengine yote yale. Tutakuwa na neema au nasema na advantage katika michuano ya ngazi ya klabu barani Afrika msimu unaokuja. Nafikiri tutakuwa na timu nne. Haijawa confirmed na CAF kwa official letter ama nani ama press yoyote, lakini dalili ni hizo. Kwa hiyo kwa hivi sasa naamini kwamba Yanga kuwa katika nafasi waliopo, kwa maana wanaongoza ligi wakiwa na michezo mingi sana, na yule ambaye anashika nafasi ya pili ambaye ni Simba, naamini kwao ni namna gani ambavyo kama kuna loophole ya kuingiza timu mbili katika Champions League, basi wao wawepo katika Champions League. Baada ya hapo namna gani watakavyoanza pre-season na kuelekea katika msimu wa 2021-22. Kwa hiyo nimpongeze Mwambusi kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana, watu walikuwa kama wamekata tamaa, na yeye mwenyewe nakumbuka kwa kauli zake alisema kwamba of course Yanga bado anaongoza ligi, kinachokosekana uwanjani ni muunganiko wa timu, lakini wana wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Leo unaweza kaona bado timu ina struggle katika baadhi ya maeneo, na Biashara waliingia katika mechi ya leo wakiwa hawana pressure yoyote, walishamaliza hesabu zao mapema kabisa. Nafasi ya 4 wana uhakika kubaki katika msimu unaokuja.
Sahihi.
Kwa hiyo kinachofuatia hivi sasa ni kutafuta heshima, lakini pia kuangalia namna gani nao watamaliza msimu ili kusudi kuendelea kuziweka records kwamba msimu wa 2021 walikuwa katika nafasi nzuri zaidi katika VPL. Lakini naamini matokeo haya yalikuwa yanahitajika sana kwa Yanga, pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia kwa benchi la ufundi. Mwalimu anafanya rotation ya kikosi, kikosi kinatoka, tunapata maswali mengi sana kwenye peji zetu za Instagram, hata pia peji za WhatsApp nani social media zetu kwa maana WhatsApp na nini, kwamba mbona mwalimu anafanya rotation, mbona. Lakini nasema hiyo ndo unaweza kusema faida au hasara ya kufanya mabadiliko ya mwalimu wakati msimu wakati unaendelea.
Mara tatu tena.
Makocha watatu ndani ya msimu mmoja. Kwa mwalimu kila anakuja anaamini kwamba Deyum Kibwana, akija akisema Dickson Job pamoja na wengine, Mukoko akiwa nahodha anaweza kaongoza jahazi vizuri. Lakini nafikiri hii itapunguza pressure kubwa sana kuelekea mechi dhidi ya Gwambina, ambao ukiangalia nao so far hawajawa na msimu mzuri sana, nao wanahitaji kubaki ligi kuu, lakini naamini itakuwa morali nzuri kwa wachezaji kumaliza msimu vizuri kama ambavyo mashabiki wanatarajia pia.
Kwa swali kubwa Edgar, naweza nikakuuliza, sio? Au unapokuwa kwenye position ya Mwambusi sasa hivi, ama tuseme position ya viongozi wa Yanga, unafikiria nini? Unafikiria kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao, ama unaamini kwamba ubingwa uko kwenye mikono yako?
Kwa sababu Yanga wapo katika michuano miwili, kombe la TFF pamoja na ligi, ni kumaliza msimu vizuri.
Na ligi.
Kwa hivi sasa pasipo kuangalia anayeshindana naye yupo katika position ipi ya kumchallenge yeye, ni kuhakikisha kwamba anatimiza majukumu yake ya kupata matokeo kwa michezo iliyosalia.
Unaweza ukacheza hivyo bila kumtizama aliye nyuma yako, tuseme kama anaendelea kushinda.
Utakuwa unamtizama, lakini wakati mwingine inaweza kuongezea pressure zaidi. Wanasema play your part, wewe fanya majukumu yako. Itakuja kujionyesha katika msimamo Namna ambavyo unakwenda na namna ambavyo mmecheza pamoja, labda michezo mmeshabiana, lakini alama zikoje? Nafikiri kwa hivi sasa pressure imekuwa nyingi sana wakati msimu unageuka, bado mchanga kabisa, na kwa hivi sasa kwa sababu mashabiki wana demand kubwa sana, lakini naamini wanaweza wakamaliza iwe katika position ya kwanza au ya pili, lakini pia wakafanya vizuri katika kombe la TFF.
Bado mchanga.
Kwa hiyo bado nafikiri future kwa Yanga bado ni nzuri. Ni nzuri kwa maana ya kwamba wapo katika mashindano ya TFF, lakini pia wapo katika ligi. Kwa hiyo wao wacheze mechi zao, yani washinde mechi zao, wapate matokeo. Nafikiri itawapunguzia pressure zaidi na huenda wakamaliza katika nafasi nzuri zaidi, ama wakaibuka washindi wa kombe la TFF kama ambavyo au wakachukua yote pia.
Ama wakachukua yote.
Huwezi jua hesabu za kuja kuhitimishwa vipi katika mwisho wa msimu. Kwa hiyo kwa hivi sasa kupunguza pressure, nafikiri watimize wajibu wao kwamba wapate matokeo katika michezo ambayo inawahusu wao, ili kusudi nafikiri na wao pia wanapopata matokeo haimaanishi kwamba wanawakimbiza hawatakuwa na pressure. Itawatengenezea pia pressure wale ambao wanawakimbiza, namna gani ambavyo watajaribu kuclose hiyo gap, pamoja na kwamba mwingine ana mechi nyingi mkononi, lakini pia ukimwona yule ambaye amekuzidi mechi anaendelea kupata matokeo.